Maisha ni safari kubwa. Safari ambayo abiria hajui ni lini dereva atasimamisha gari hilo. Usiri wa safari hii huwa mikononi mwa dereva pekee. Maisha ni kitendawili, kitendawili ambacho kukitegua ni vigumu mno.
First of all, from him, one smartphone. That is the first one here.
Maisha ni fumbo, fumbo ambalo hakulifumbua ni yule aliyelifumba tu. Hakuna aliyewahi kuishi mara mbili. Laiti angekuwepo, angeweza kutupa simulizi ya maana ya maisha na baada ya kuishi ni wapi wanakokwenda binadamu. Maisha hayana spea, ndivyo wengi wanavyosema. Maisha hayachezewi. Katika kutafuta maisha, wengi huisha ama huishi.
Josephine mi alikuja kwa ndoto on Monday, kaniambia dada yangu alikuwa anataka kuingia kwa nyumba, namwambia si uingie, mbona unatutesa hivyo, tunakutafuta sana.
Watu wamekufa wengi juu ya hiyo shimo. Tunataka shimo ifunikwe na watu wako ndani watolewe wote na wapewe haki.
Wafanyie haki, kwa sababu watoto walikuwa wamewalea na shida mingi, nilikuwa matarajio siku moja watanisaidia.
Tunafunga safari yetu takriban kilomita 9 kusini mashariki mwa katikati ya jiji la Nairobi na magharibi mwa barabara ya Outer Ring. Tunafika eneo la Kware lililoko ndani ya eneo la Eastlands, Embakasi.
Siku chache zilizopita eneo hili limegonga vichwa vya habari, sio tu hapa nchini bali pia kimataifa, wengi wakijiuliza ni lini kisa hiki kilitendeka, kilifanywa kwa nia gani na kilifanywa na nani? Karibu kwenye makala ya Chimbuko la Mauti. Jina langu ni Jacob Okello.
Baada ya uchunguzi wa kina uliofanywa na asasi za serikali, mshukiwa mkuu alitiwa mbaroni na kufunguliwa mashtaka huku uchunguzi zaidi ukiendelea. Tarehe 12 Julai mwaka 2024, idara ya uchunguzi ya makosa ya jinai nchini ilianzisha uchunguzi kuhusu visa vya mauaji kufuatia kupatikana kwa miili sita katika chimbo la mawe la Kware jijini Nairobi. Magunia mengine matano yalitolewa kwenye chimbo hilo siku iliyofuatia. Ni jambo lililotokea kama ndoto, wahusika waliopoteza wapendwa wao wakisimulia kisanga hiki. Kulingana na Peri Sandika na Evelyn Namai, ndoto ya dada yao Josephine Mulongo aliyekuwa amepotea iliwapa msukumo wa kutafuta ukweli.
Josephine mi alikuja kwa ndoto on Monday, kaniambia dada yangu alikuwa anataka kuingia kwa nyumba, namwambia si uingie, mbona unatutesa hivyo, tunakutafuta sana. Kaniambia a, mimi niko tu hapa. Kaniambia dada yangu mimi nasikia baridi, niko kwa mto. Nikamuuliza kwa mto wapi? Hakunijibu, akadisappear. So on Monday. Thursday nikatoka kazi, nikasikia niko tired, sikupika mimi nikalala. Kulala kufikia saa 5 usiku alikuwa amenikujia. Ananiambia dadangu, nikwambie mi waliniua, walinidunga visu kwa mapaja na kwa shingo. Mi siko mzima, lakini niko kwa maji. Na kwa maji ukiuliza Peris atakuonyesha hiyo maji. Unajua mi sikai huku na kaka Yole. Kaniambia niulize Peris anionyeshe ile maji. Akaniambia unaona ile maji ile yenye iko na takataka ile pale, niko chini kwa hiyo maji. Kamwambia na unaniambia nini? Unaishiji kwa maji? Si urudi tuishi huku. Akaniambia hapana, mimi waliniua akanitupa kwa hiyo maji. Nikaamka hivi nikampigia simu immediately. Nikamwambia we, dada yako anasema ako kwa maji, maji ya takataka. Unaijua hiyo maji? Akaniambia hata jirani ameniambia saa hii ameota ndoto kama hiyo na akampeleka mpaka mahali yapo.
Tangu ilikuwa kuamkia, ilikuwa siku ya Saturday usiku yake aliniletea ndoto, kuniletea ndoto niliona kama ameingia kwa nyumba yangu. Vile aliingia kwa nyumba sikujua amefungua aje mlango, na akaniambia, Peris, kwa nini watu wanakuja kwa nyumba na una story yangu tu ndio inaendelea? Nani amekwambia uelezee watu story kunihusu? Sasa after hapo alianza kunichapa. Alinichapa makofi, alinichapa, akanichapa, akanichapa. Kwa ile harakati mi nikakimbia. Vile nilikimbia nikatoka nje, akaniambia unaenda wapi? Kuja hapa. Sasa vile ile harakati mi nilikuwa nakimbia na nikasikia kuna sauti ya mwanaume alikuwa anaongea na Kiluhya, anasema, Peris, sistako Josie anasema mwili yake ipelekwe nyumbani, isijaribu kuzikwa mahali popote. Akaniuliza, umesikia? Umesikia? Nikamfanyia nikaitikia mm. Sasa after hapo akaniambia pita hapa nikuoneshe pale nakaa. Tukateremka naye tukaenda na yeye tu. Kuenda na yeye tukasimama, nikaona ni kama tumesimama kwa mlima.
Ukweli ambao ungewapa amani na kufanya roho ya dada yao Josephine kupumzika kwa amani.
Akaniambia unaona pale chini pale, na kulikuwa na ni chini sana, ni deep pale, kuna maji mingi, na kulikuwa na wanaume watano wamesimama hapo kitu kama circle. Akaniambia unaona pale wale watu wamesimama hapo chini ndo niko. After hapo hivyo nikamzunguka nikamwangalia, na ikawa kitu kama mnyama tu fulani kama umbwa, na akapanua mdomo na hivyo ndo akadisappear, na usingizi yangu ikaisha hivyo.
Kulingana na tafsiri ya ndoto hiyo, matumaini ya kupata Josephine akiwa hai yalikuwa madogo mno. Ile walichotaka ni kumtendea haki ya kunusuru mwili wake kutoka kwenye sehemu hiyo yenye kijibaridi.
After kumalizia hiyo ndoto, ilikuwa kitu kama saa 6, nilipigia mamangu, nikapigia brother, nikapigia sister yangu simu, nikawaambia kuna ndoto fulani naota hapa hivi, na mi siko sure kama Josie ako hai, juu ndoto kama hizo si ndoto normal. Ndo akaniambia tuweke tu kwa maombi, kama ako mzima atakuja tu kupatikana.
Kama kitu mbaya inataka kufanyika naotanga. Na kabla ifanyike, mimi niliita msichana, it was on Sunday, alikuja kwa nyumba. Nikamwambia Josie, nimeota ndoto mbaya. Nimeota umedisappear. Lakini sasa sijui kama ni ukweli ama ni uongo. Ebu enda kwa kanisa ukafanye nini? Ukaongee na pastor. Akaniambia hata pastor anga aliniambia ati kitu mbaya itafanyika kwangu. Nikamwambia na uliomba? Akasema niliombewa.
Sasa mimi nikaachana na it was on Sunday. Sasa hii kitu ilikuja kufanyika on Wednesday ndiye alidisappear.
Ili kuitikia mwito wake, familia ya Josephine iliamua kuomba msaada kutoka kwa vijana waliohatarisha maisha yao kwa kujitosa kwenye shimo hili lenye kina kirefu bila kutumia magwanda rasmi kama Charles Wambua.
Nimetoa watu 13.
Jana ngapi leo?
Jana nilitoa wanane, leo nimetoa watano. Jumla ya watu 13. Kuna ndugu yangu mkubwa tulikuwa tunafanya naye, lakini kwa saa hii hayuko. Sasa nikaamua tu juu hayuko na hakuna mwingine, si kila mtu unaweza mwambia muingie. Unaweza kuwa unaingia utoe ujiongezee msiba mwingine. Nikaamua tu nijitoe vile tu nimeingia.
Shughuli iliyokuwa ya kuokoa mwili wa Josephine Mulongo pekee iligeuka na kuteka makini ya taifa zima. Maafisa wa polisi kwa msaada wa wakazi wa eneo hili walistaajabu kupata miili zaidi chimboni humu. Kila kifurushi cha gunia kilichoonekana kilikuwa kikiwatonesha kidonda wakazi wa eneo hili, na kila upekuzi ulipofanywa uliongeza msumari moto kwenye kidonda cha wenyeji hawa. Uvumbuzi huu uliwaacha Wakenya vinywa wazi wakijiuliza ni nani aliyefanya unyama huu. Miili ilikuwa imekatakatwa na kutupwa kwa kufungwa kwenye magunia, wengi wao wakiwa ni wanawake wa umri wa makamo. Kuongeza dukuduku zaidi ni kuwa tukio hili lilifanyika mita chache tu kutoka kwenye kituo cha polisi cha Kware. Miili iliyopatikana ilipelekwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti cha City, huku vijana wa eneo hili kwa wakati mmoja wakilazimika kuandamana na gari la polisi hadi kwenye mochari hiyo ili kuhakikisha kuwa miili yote imefika na idadi ya walioaga kunakiliwa bila kusaza yeyote. Wingu la huzuni lilitanda kwenye mochari ya City, familia zilizopoteza wapendwa wao zikikosa kuzuia machozi yao. Wingu hili liliwaacha wengine wakikosa hata nguvu ya kutembea na kuzungumza, huku wengine wakizirai. Wakati ambapo miili hii inapatikana chimboni humu, ilisadifiana na maandamano ya vijana dhidi ya uongozi mbaya nchini na kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 ambao wengi waliuona kama mzigo mzito mno kwao. Matokeo ya maandamano haya yakawa ni vifo vya baadhi ya vijana nchini kwa mtutu wa bunduki. Maafisa wa polisi walilaumiwa pakubwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi kukabiliana na waandamanaji.
Mojawapo ya uvumi uliotanda usiku wa maandamano hayo ni mauaji ya Githurai yaliyopewa jina Githurai Massacre, ambapo Wakenya waliamini kuwa usiku huo serikali kwa kutumia vyombo vya dola ilitenda unyama usioweza kuandikika wala kusimuliwa. Wengi walikisia kuwa serikali iliua vijana zaidi ya 200 usiku huo na kutupa miili yao kusikojulikana.
Nimesikia hata uchungu mwingi sana wakati hii. Afadhali mungenipeleka pale kwa mili ya watoto ya mama. Watoto ya Ruto wamekufa. Mnazuia wabunge 28, mnaua watoto 500. Hiyo moyo nani atalipa? Ama damu ijatosha kukunywa na Ruto duniani? Hajatosha damu. Alitumaliza Eldoret. Mimi ni mmoja wa kumalizwa Eldoret. Tena anatufuata mpaka huku. Lakini ni ubaya yetu sababu tuliambia na hatukusikia. Ruto aambiwe finance bill si kubwa kuliko watoto.
Yes.
Finance bill si kubwa kuliko dunia.
Kabisa.
Na ajue sasa hii ni mwanzo. Hajawamaliza. Wako uhai na wamebaki wengi kuliko wale ameua.
Licha ya serikali kupinga uvumi huo na kupinga idadi hiyo iliyotajwa na watu walioaga,
The same Kenya Human Rights, Kenya Commission, Human Rights, National Human Rights Commission told the country a blatant fake news falsehood that there was a massacre Let me, you asked me a question.
National Are you saying this 24 is also?
Allow me to answer.
Yes.
That's what they told the country. So an organization that can tell the country without verifying that there was a massacre in Githurai. In fact, BBC, on that account, went to investigate in Githurai. And of course, you know, you have read, BBC has said there was no massacre in Githurai.
Mr.
There was one person who was shot by the police.
President,
Let me answer.
Yep.
So, an organization that is as reckless as to say there was a massacre when there was none.
Wakenya walishikilia msimamo wao na kuhisi kuwa lipo jambo linalofichwa na serikali.
Hasikii hata huruma aone watoto ya watu wa jamani. Ruto ni nini anataka? Msimuniambie hata nyinyi.
Anataka tuishe.
Si ana uwezo wa kusema nao finance bill isiende na hiyo vita ikwishe. Anasema iendelee, naye wabunge wananunuliwa kama wanawake.
Kupatikana kwa miili chimboni humo siku chache tu baadaye, hata kabla ya wingu la Githurai Massacre kutoweka, kulionekana kuwapa afueni Wakenya na kuwapa jibu sahihi la fumbo la kilichotokea eneo la Githurai. Wengi walisema kuwa mauaji hayo yalifanywa na asasi za serikali kisha miili yao kutupa chimboni humu, jambo lililomfanya Rais William Ruto kutoa onyo kwa wahusika wa unyama huo.
Imepatikana miili ya Wakenya. Sasa imefika karibu miili 9 ya Wakenya ambayo imepatikana. Wengi ama karibu wote ni wasichana ambao imetokea kwa mambo ambayo bado serikali tunafanya uchunguzi. Nimeamurisha polisi na wale wote wanaohusika, DCI na wale wote wengine ambao wanahusika kwa mambo ya homicide na mambo ya kuchunguza vile haya mambo yametokea. Mimi nataka nihakikishie Wakenya, wale wote waliohusika na maafa ya hawa watoto wetu kule Kware, kule Nairobi, mpaka watapata cha mtema kuni na mpaka tuwapate ili tuwachukulie hatua, kwa sababu kuua Mkenya, kuchukua maisha ya Mkenya kwa njia yoyote ni makosa chini ya katiba yetu ya Kenya na ni kinyume ya mambo ya human rights ya any nation.
Hatua ya kwanza iliyochukuliwa ni polisi wote wa kituo cha Kware kupewa uhamisho na baadaye tume ya uchunguzi nchini DCI ikaanza kufanya uchunguzi. Baadaye mshukiwa mkuu Collins Jumaisi Khalusha anayetuhumiwa kuwaua takriban wanawake 42 na kuikatakata miili yao kabla ya kuwatupa kwenye chimbo alinaswa.
Julai 15 mwaka 2024, mkuu wa idara ya upelelezi ya jinai nchini DCI Bwana Mohamed Amin alithibitisha kukamatwa kwa mshukiwa huyo aliyetajwa kama muuaji asiyejali uhai wa binadamu.
We have this morning arrested the prime suspect, already identified to you guys by the Acting Inspector General, known as Collins Jumaisi Khalusha, 33 years old. The suspect was arrested at Soweto in Kayole sub-county this morning at around 3 a.m. in a joint operation by the DCI and the National Police Service officers. He was arrested outside a club where he had gone to watch the Europe 2024 football finals.
Pia alifichua kuwa mshukiwa huyo alikiri kuwaua wanawake 42 pamoja na mkewe Imelda kuanzia mwaka 2022 hadi Julai 11 mwaka 2024.
On interrogation, the suspect confessed to have lured, killed and disposed 42 female bodies at the dumping site, all murdered between 2022 and as recent as Thursday, 11th of July, 2024. Unfortunately, and this is very sad, the suspect alleged that the first victim was his wife, namely Imelda Judith Khalenya, whom he strangled to death before dismembering her body and disposing it at the same site. From our interrogation, all his victims have been murdered in the same style.
Khalusha alikamatwa Jumatatu ya Julai 15 mwaka 2024 eneo la Kayole baada ya kufuatiliwa simu zake, ambapo DCI wamebainisha kuwa kupitia muamala wa fedha aliofanya kwa kutumia nambari ya Josephine Owino ambaye pia alimuua, ndio uliwasaidia maofisa hao kumfuatilia na kumtia nguvuni.
His pursuit and subsequent arrest followed a very thorough forensic analysis of a mobile phone that belonged to one of the victims, namely Josephine Mulongo Owino, where some mobile money transactions were conducted on the very, very day Josephine went missing.
DCI imesema dakika chache kabla ya mtuhumiwa hajakamatwa, alikuwa kwenye mpango wa kuendelea kumshawishi mtu mwingine aliyejulikana kama Susan kwa ajili ya kwenda kumtendea uhalifu.
As we were apprehending him last night, or even this morning, he was in the process of luring another victim by the name Susan. We are yet to identify. As we progress with the investigations, we should be able to get hold of Susan so that she will be able to give us her side of this.
Maofisa waliohusika kumkamata mhalifu huyo pia walifichua kuwa alikaa umbali wa mita 100 kutoka kwenye dampo hili.
Upon arrest of the suspect, he led our officers to his single room rental house in Kware, which is located about 100 meters from the crime scene. That is the Kware Dam, where the bodies and the body parts have been recovered.
Kwa mujibu wa maofisa wa polisi, baada ya mtuhumiwa huyo kukamatwa, aliwapeleka mpaka eneo alilotenda mauaji na DCI ikaonyesha baadhi ya vifaa alivyokutwa navyo mtuhumiwa huyo ambavyo inadaiwa alivitumia kutekeleza unyama huo, vikiwemo simu, vitambulisho, panga na kamba.
We conducted a quick search in the house, which led to recovery of the following very, very crucial exhibits. We were able to recover 24 Airtel SIM card holders with new SIM cards, 8 smartphones and 2 feature phones, 1 laptop and 1 hard drive, 2 flash drives and a memory card, One machete that we believed was being used to dismember the victims. 12 nylon sacks that we are going to show you guys very shortly, similar to the ones that were being used to stuff the bodies at the Kware Dam. One pair of industrial rubber gloves, 6 national identification cards for men and 2 ID cards for women. One pink female handbag, 2 pink female panties, 5 rolls of cannabis sativa, 4 huge clear sellotapes, some of which were recovered at the scene. So these ones are similar to those ones recovered from the scene. We also recovered 1 reflector jacket, 2 title deeds, 2 notebooks, and assorted documents.
Pindi tu idara ya uchunguzi ya makosa ya jinai nchini DCI ilipoweka wazi mshukiwa huyo na baadhi ya vitendo alivyotuhumiwa kufanya, Wakenya walileta maswali mengi kwenye mitandao ya kijamii wakihisi kuwa serikali inajaribu kucheza mchezo wa paka na panya na Wakenya, wengi wakikejeli mbinu ambazo serikali ilitumia kumkamata mshukiwa.
Some ex-users discredited our, or rather attempted to discredit our investigation by alleging that we issued a misleading statement by getting the names of our 33-year-old suspect wrong.
Miongoni mwa wale waliokuwa kwenye njia panda ni Francis Gaitho aliyekamatwa kwa kusambaza uvumi mitandaoni. Alishtakiwa na kuachiliwa kwa dhamana.
Specifically, one Francis Gaitho, on his X account, carelessly and with total disregard to the need to verify information, indicated that there existed no public record of our suspect, and even further went ahead to post the names, images, and description of another innocent Kenyan by the name Jairus Onkundi.
Ari ya Wakenya kutaka kujua ukweli kuhusu mshukiwa ilipelekea baadhi ya vyombo vya habari kwenda nyumbani kwa mshukiwa ili kubaini kama kweli alizaliwa huko. Walichokipata kilikuwa kile Wakenya wengi walikisia.
Hapa Shamakhokho sijawahi muona, lakini kwa mtandao watu wanasema anatoka Hamisi.
Nasema huko kwa stage, jaribu kuangalia huko.
Hapa
Hapa sijawahi muona kwa hiyo tu.
Hiyo sura mjaiona.
Sijadhibitia by the way kama ndio hata huyo, kwa sababu sinakwambia majina kwanza mawili yote tofauti. Catherine Shiusa na Collins Jumaisi. Unaona penye kama hii jina iliokotwa Collins Jumaisi, yaani hata kuna venye haishikani. Unaona Catherine Shiusa na huyu mwenye anaongelewa ni Collins Jumaisi. Yaani kuna disconnect kubwa sana, hata ni kitu yenye sistahili kuongelea.
Nakwambia hivi, hii shamba mzee hapa alikufa na mama hapa alienda na watoto yake, hatujui ni yeye au ni mwingine.
DCI wafanye kazi yao, uzembe utolewe, watu wafanye kazi yao, wahakikishe kuwa they are bringing the right people to the books na watu wa face the consequences.
Hata hivyo, licha ya mchanganyiko wa usuli wake, familia ya mshukiwa huyo ilivunja ukimya na kufichua maelezo yasiyojulikana sana kuhusu maisha yake. Collins Jumaisi Khalusha, ambaye kwa sasa anazuiliwa huku uchunguzi ukiendelea, alizaliwa Februari mwaka 1991 katika eneo la Hamisi, kaunti ya Vihiga. Baadaye alihamia kaunti ya Migori pamoja na mama yake na ndugu zake watatu.
Baada ya baba yao kufariki mwaka 1995. Mamake Bi Margaret Ross alifichua maelezo kuhusu elimu yake akisema kwamba alimpeleka katika shule ya upili nchini Uganda kwa kuwa hangeweza kumudu karo ya shule ya upili nchini Kenya baada ya kupita mtihani wa darasa la 8.
Vile alimaliza 8 akafanya vizuri, wakamuita shule. Vile walimuita shule na nikaona mimi sina pesa ya kumpeleka huko, na nikampeleka Uganda. Alisomea Uganda. Vile alisomea Uganda, alisoma huko miaka 3. Miaka 3 hiyo mimi nikamwacha huko, nikarudi Busia penye nilikuwa naishi, nikamwacha huko Uganda. Sasa vile nilienda Uganda sikumpata, nilipata ati ametoroka na mwenzake, wamekuja Nairobi.
Dada na kaka wa Collins Jumaisi Khalusha wanasema kuwa wanashangazwa sana na mambo ambayo wanayasikia kaka yao akituhumiwa kuyafanya. Wametaka uchunguzi wa kina kufanywa ili kubaini kama kweli ndugu yao ndiye aliyehusika na mauaji hayo.
Kisa chenyewe ambacho kitendo ambacho ametenda ni kibaya, kibaya mno, kibaya ambacho mimi siwezi sema afanywe hivi wala afanywe hivi, ila nitaomba tu serikali ifanye uchunguzi ijulikane kwamba ni ukweli ama sio ukweli.
Familia ya mshukiwa inasema kwamba alitoweka tangu mwaka 2022 huku mamake akidai kuwa wakati fulani alifikiri mwanawe alifariki. Khalusha aliwasilishwa kwenye mahakama ya Kiambu ambapo hakimu mkazi Peter Ooko alisema kuwa kesi hiyo haiwezi kusikizwa kwenye mahakama ya Kiambu kwani mtuhumiwa hakufanya tendo hilo kwenye kaunti hiyo. Badala yake kesi hiyo isikizwe kwenye mahakama ya Makadara.
The application is marked as withdrawn.
Mbele ya hakimu mkazi wa Makadara Irene Gichobi, Khalusha kupitia kwa wakili wake John Maina Ndegwa alidai kuteswa hadi kukiri kuwa aliwaua wanawake hao, huku akiomba mahakama kumpatia huduma ya matibabu.
My client has been subjected to horrendous, inhuman mistreatment so that he can confess to issues which are alien to him.
Which he gave the confession we cannot talk of now at this moment. Let it be produced in court.
Idara ya upelelezi wa jinai DCI hata hivyo ilipuuzilia mbali madai hayo ya unyanyasaji, ikibaini kuwa ni afisa mmoja tu wa polisi aliyepewa mshukiwa kurekodi taarifa yake. DCI ilitaka Khalusha azuiliwe kwa siku 30 hadi kukamilika kwa uchunguzi wa mauaji hayo, ikisema iwapo ataachiliwa kuna uwezekano wa kuendelea na shughuli za uhalifu. Shirika la upelelezi pia liliambia mahakama kwamba wanahitaji muda zaidi kuwatafuta mashahidi na familia za wahasiriwa ambao wametawanyika kote nchini, na kwamba wanahitaji pia kuchukua sampuli za DNA, utambulisho na kumfanyia mshukiwa uchunguzi wa kiakili. Upande wa mashtaka hata hivyo ulipinga hilo. Badala yake ulitaka mahakama kuwapa polisi siku 14 pekee kumzuilia mshukiwa huku uchunguzi ukiendelea.
What they are seeking under miscellaneous application is to seek more days. Yet yesterday you saw the acting Inspector General and the counterpart DCI parading some purported incriminating evidence. Why would they do that yesterday? Yet today they are coming with a miscellaneous application seeking more days. I think it's time Kenyans be told the truth.
Hakimu mkuu Irene Gichobi aliruhusu DCI kumzuilia mshukiwa katika kituo chochote cha polisi kwa siku 30 zilizoomba ili kukamilisha uchunguzi. Jumaisi Khalusha alizuiliwa katika kituo cha polisi cha Gigiri, mojawapo ya vituo vyenye ulinzi wa hali ya juu sana nchini.
Hata hivyo, wakati wa kuandika makala haya, mshukiwa huyo pamoja na mahabusu wengine 12 wametoroka kwenye rumande, jambo linaloleta hali ya sintofahamu nchini.
Today, August 20th, 2024, morning hours, there was an incident of prisoners' escape that happened at Gigiri Police Station where we are as at now. 13 prisoners escaped from the cells, among them 12 Eritrean nationals who were arrested for being illegal in Kenya, and one male murder suspect, namely Collins Jumaisi Khalusha, who is connected with the Kware murder incident.
Uchunguzi wa jinsi washukiwa hao walivyotoroka umeanza na polisi wanane wanaoshukiwa kusaidia washukiwa hao kutoroka wamesimamishwa kazi.
Our preliminary investigation indicated that the escape was aided by insiders, considering that officers were deployed accordingly to guard the station. Consequently, I have interdicted 8 officers who were on duty last night, among them the Gigiri Sub-County Police Commander, OCS, Gigiri Police Station, Duty Officer, Duty NCO, Station Cards and Report Office personnel. The matter is currently under investigation by Internal Affairs Unit, and any person found culpable will face full force of law.
Nikamilishapo makala haya, nahisi ukimya wa sehemu hii, ukimya ambao sauti yake inasikika duniani kote. Nasikia sauti za walioaga maisha yao zikililia haki, waliopoteza wapendwa wao wakitafuta amani nafsini mwao. Naamini kwamba serikali itafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba haki imetendeka. Ingawa hatuwezi kurudisha uhai wa waliopoteza maisha yao, lakini naamini kwamba serikali inaweza kufanya uchunguzi na mwishowe haki itendeke. Jacob Okello, makala ya Chimbuko la Mauti.